Jambo mwanamichezo popote pale ulipo, hili ni Sekeseke za kimichezo. Jina langu ni Grace Milanzi. Shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania TFF limeweza kuja na tuzo hizo ambazo zinajulikana kwa jina la tuzo za TFF katika msimu uliopita 2020 2021, tuzo ambazo zitatolewa Oktoba 21. Tuzo hizo zimeweza kuleta utata wa hapa na pale katika kipengele cha muhamasishaji bora 2020 2021, ambapo katika kinyang'anyiro hicho yuko Masau Bwire kutoka afisa habari wa Ruvu Shooting, lakini pia Haji Sunday Manara, yeye huyu ni msemaji katika klabu ya Young Africans, lakini pia pamoja na Bongo Zozo ambaye huyu amekuwa ni mmoja kati ya mashabiki ambaye anahamasisha vizuri timu za taifa pale ambapo tunapokuwa tumekabiliwa na michuano ya kimataifa. Maneno hapa na pale amezidi kuzungumzwa kwamba kwa nini hajaweza kutajwa Nugaz, Antonio Nugaz, kwa sababu msimu uliopita 2020 2021 alikuwa katika klabu ya Young Africans, lakini hajaweza kupewa nafasi hiyo. Nini shida mpaka Nugaz hajaweza kutajwa katika kinyang'anyiro hicho na mpaka kuweza kuwekwa Bongo Zozo? Wewe unaonaje, Bongo Zozo ni sehemu sahihi ya yeye kuweza kuwekwa hapo katika muhamasishaji bora ama angetakiwa kuweka Nugaz? Basi unaweza ukanidombeshea comment yako hapo kupitia katika YouTube channel yetu ya Bona TV. Lakini pia katika mchezaji bora 2020 2021 MVP John Raphael Bocco, lakini mwingine ni Clatous Chota Chama ambapo msimu uliopita alikuwa anakipiga ndani ya klabu ya Simba. Lakini pia mchezaji mwingine ambaye ameweza kuorodheshwa katika mchezaji bora wa msimu 2020 2021 ni Kinombo Mukoko ambaye anakipiga katika klabu ya Young Africans. Lakini tukiendelea kusalia hapo hapo katika shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania, limeweza kupokea taarifa kutoka katika shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika ambapo mashabiki wameweza kuruhusiwa katika hivi vilabu ambavyo vinatuwakilisha kimataifa. Simba Sports Club wenyewe katika mchezo wao wa marudiano wataweza kuingiza mashabiki 15,000. Lakini pia Biashara United katika mchezo wao wa hii leo dhidi ya Tripoli kutoka kule nchini Libya, wenyewe pia wameweza kuruhusiwa mashabiki ambapo wataweza kuingia mashabiki 5,000, lakini pia na viingilio ni shilingi 3,000. Na mchezo wa Azam ambapo Azam atakipiga kesho dhidi ya Pyramids, wenyewe pia wameweza kuruhusiwa mashabiki ambao wataweza kuingiza mashabiki 2,000. Simba wanajiandaa leo hii kwenda huko Botswana, lakini pia mratibu wa timu ya Simba Abbas Ali ameweza kuzungumza maandalizi ya awali ya huko Botswana yapoje.
Tayari nipo hapa kwenye jiji la Gaborone nchini Botswana kwa matayarisho ya kupokea timu kama ilivyokuwa kawaida. Kimsingi kila kitu hapa kiko safi, kila kitu kimeendelea vizuri. Kilichobaki ni kwa ajili tu kuisubiri timu iweze kuja kwa maandalizi ya mwisho kabla ya mchezo siku ya Jumapili. Hali ya hewa hapa ni mzuri, ni joto kwa wakati huu, haitofautiani sana na nyumbani, japo kwamba kiasi cha joto cha huku kimepanda juu zaidi. Lakini tofauti ya joto la hapa na la kwetu, kwetu kule kuna humidity, kwa hiyo joto la hapa linakuacha kavu, la kule kwetu linakutoa jasho likimwagika. Kimsingi kila kitu hapa kinaendelea vizuri kwa wakati huu, mpaka wakati huu kila kitu kiko sawa. Kilichobaki ni maandalizi tu kuisubiri timu ifike na kuelekea katika mchezo wetu mpaka Jumapili. So far so good, tuko sawa. Tunaomba tu mtutakie kila heri, dua kama ilivyokuwa ada, kuhakikisha kwamba tunapata matokeo katika mchezo wa Jumapili.
Huyo ni mratibu kati wa klabu ya Simba Sports Club Abbas Ali akielezea maandalizi ya awali katika nchi ya Botswana. Ukumbuke kwamba Simba mchezo wao utapigwa tarehe 17 ya mwezi huu wa 10 siku ya Jumapili. Weekend ndo inaanzia hii leo, na baada ya mapumziko ya michezo ya kimataifa, ligi inaendelea za huko barani Ulaya, ambapo leo Ligue 1 ya Ufaransa ita PSG atakipiga dhidi ya Angers majira ya saa 4 kamili za usiku. Lakini siku ya kesho tarehe 16 EPL pia itarejea, ligi pendwa kabisa hii itaendelea siku ya kesho kwa mechi mbalimbali kupigwa katika viwanja tofauti tofauti. Mimi ni Grace Milanzi, nyuma ya kamera ni Director Aaron.